Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana kwenye meza ya story ya town. It's me Given Mashishanga. Moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo ni baada ya mrembo aliyekuwa shosti mkubwa sana wa marehemu Agness Gerald Masogange Irene Uwoya amesema baada ya huyo rafiki yake kufariki amekuwa akipata shida sana kukaa peke yake kwa kuhofia kutokewa na rafiki yake huyo. Alipokuwa akipiga story na Global TV, Uwoya alisema kwa jinsi walivyokuwa karibu na Masogange amekuwa akiwaza mengi na ndio maana ameshindwa kabisa kuishi katika nyumba ile waliokuwa wakiishi jirani na mrembo huyo maeneo ya Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Akasema hivi, ni kweli nahofia jamani kutokewa na Masogange. Kwa sasa inanibidi niwe ni mtu wa kujichanganya sana na watu ili nisimkumbuke Masogange, alisema yeye mwenyewe Uwoya. Nini maoni yako mtazamaji wa Global TV kuhusiana na issue hii hapa? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini kila kitu kitakuwa fresh zaidi. Vile vile tu mtazamaji, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button yenye rangi nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Moja kwa moja utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Global TV. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Pia unaweza kudownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. My name is Given Mashishanga. Zaidi tu nikukumbushe, endelea kutazama Global TV kwa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.